إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد حث الله عز وجل في كتابه المجيد وفي آيات كثيرة يوصي المؤمنين والناس جميعا. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فيا أمة الإسلام، أما بعد، موضوعنا لهذه الجمعة أعطيناها بعنوان ما استسلموا ولا راية أبيض رفعت. ما استسلموا ولا راية أبيض رفعت. قال الله عز وجل: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وقال الله عز وجل: ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. وقال الله عز وجل: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. عباد الله ويا أمة الإيمان والإسلام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameutukuza mwezi huu, na ni mwezi wa mtu kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi ni mtu asijidhulumu nafsi yake wala kudhulumu watu wengine. Hii inafaa kuzungumziwa suala hili la Rajab, lakini kwa sababu ya matokeo yaliyotokea na yanayohusu ulimwengu wa Kiislamu na yanayotia furaha vile vile nyoyo za Waislamu, tukaipa unwani khutba yetu ya leo, mastaslamu, hawakunyanyua mikono yao kwa kushindwa.
Hawakusarenda wala hawakushindwa, wala rayatu abyad, wala hakuna bendera nyeupe rufiat, iliyonyanyuliwa. Haya maneno ukiyafahamu ushanielewa. Mastaslamu, hawakunyanyua mikono yao. Ah, tumeshindwa, tumekubali. Haya, njoni mtuchukue sasa, mtufanye mnavyotaka. Mumefanya mnavyotaka, sasa tufanyeni zaidi yale ambayo yakhlu fi bali, lile ambalo utakalo fikiria katika moyo wako. Mastaslamu, no surrender, no retreat, no surrender. Wala rayatu abyad, wala kuna bendera iliyonyanyuliwa nyeupe. Enough is enough. Mastaslamu, wala bendera nyeupe haikunyanyuliwa. Maneno haya ni maneno ya kushajiishana na kutiana nguvu, maneno ya furaha, maneno yenye kutupa amani, hope na matumaini katika hii dini yetu. Mastaslamu, no surrender, wala kuna bendera kunyanyuliwa. Hii ndiyo dini yetu. Hakuna katika tarehe ya Kiislamu kwa Waislamu siku moja walisarenda. Never. Soma tarehe kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikamalizika vita Khulafai Rashidin, Bani Umayya, Bani Abbas, hata Waturuki waliposhika mamlaka ya taifa la Kiislamu, no retreat, no surrender. Furaha hiyo na bishara kuwa sisi ni wenye kusema la ilaha illallah, no retreat, no surrender. Wanaosema hivyo wengine wanaiga tu, lakini tarehe ya Kiislamu mastaslamu, hakuna siku moja, hata wakati wa Tataristan walipoingia katika mji wa Baghdad, walisaidiwa na baadhi ya wanafiki waliopo mpaka leo, lakini walipofika Damascus, Syria, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliomba maneno haya haya, sisi hatushindwi. Akasema qul insha Allah, faqala, akasema faqad shaa Allah, sisi hatushindwi, sema insha Allah. Ibn Taymiyyah akasema faqad shaa Allahu, Allahu tayari ashataka, tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashataka. Ndio maana akawasomea aya na nyingi nyingi aliposema Allahu jalla jalaluhu, inna lanansuru rusulana, sisi tutawanusuru manabii wetu, walladhina amanu fil hayati dunya, na wale walioamini katika maisha hapa duniani, wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku hata atakaposimama. Faqala, akasema faqad shaa Allah, Allahu ametaka nusra, Allahu jalla jalaluhu anataka nusra kwa umma huu. Akasema Allahu jalla jalaluhu, wala tahinu, wala musiingiwe na unyonge, fi ibtighai alqaum, katika kuwafuata na kuwaandama watu ambao watu wale wamewaandama nyinyi. Kiswahili kuandama au kuwafuata, mimi ni Bajuni, nazungumza Kibajuni. Kuandama ni mtu amekuandama kwa shari, sio kufuata. Kufuata ni imamu anafuata, lakini kuandama na kuandama ni mtu ambaye anakuandama kwa ubaya. Usichelewe.
Wala msio wanyonge. In takunu taalamuna, ikiwa nyinyi mnapopigwa kunasikia uchungu, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, pia na wao wanasikia uchungu. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, ama nyinyi mna ziada, munatarajia kwa Allahu jalla jalaluhu yale wasiyoyatarajia wao. Wa kana Allahu aliman hakima. Faqad shaa Allah, Allah ametaka. Mastaslamu, hawakunyanyua mikono, wala rayatu abyad rufiat, wala hakuna bendera nyeupe iliyonyanyuliwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahinu, wala msio wanyonge, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa, nyinyi ndio wa juu, in kuntum mu'minin, ikiwa una imani sawa sawa. Mastaslamu, hawakusarenda, wala rayatu abyad rufiat, wala hakuna bendera nyeupe iliyonyanyuliwa. Faqala shaytanuhum sanaqdi ala Hamas, tutaimaliza, we will wipe out Hamas, tutaimaliza, tutaiondoa, tutaiangamiza. Mastaslamu, hawakusarenda, wala rufiat, wala rayatu abyad rufiat. Ma qadaw ala Hamas, hawakuiondoa Hamas wala hawakuimaliza Hamas, bali wamekaa na Hamas wakajadiliana na Hamas. Hamas ikaweka masharti, ondoka katika ardhi yetu 42 days. Mastaslamu, hawakusarenda. Subhanallah, umeuliwa wangapi? 46,000. Umejeruhiwa wangapi? 110,000. Mastaslamu, toka. Lam taqdi ala Hamas, hukuimaliza Hamas, toka, umeshindwa dhalimu. Aliyeweka masharti ni Hamas. Filistini mmoja, Mayahudi 30. Yahudi mmoja, Filistini 30. Mwanamke mmoja, Filistini 50. Lete magari ya usaidizi 600 kila siku. Mastaslamu, hawakusarenda, wala rayatu abyad rufiat, wala hakuna bendera nyeupe iliyoinuliwa. International Criminal Court, Kenya kama yajua haijui, rais na waziri mkuu wa Israeli ni criminal, gaidi, anatakikana genocide, uhalifu dhidi ya binadamu. Mastaslamu. Ismail Haniya rahimahullah, Yahya Sinwar rahimahullah, wametangulia mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Firauna wa Iblis al-Yahudi, International Court inaongea. Yaqulu Allahu azza wa jalla, akitubashiria furaha hii katika Al-Quran Al-Karim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, ghulibat ar-Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, kuanzia 2023 mpaka 2025, bid'i sinin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawmaidhin, na siku ya leo kama ile ilikuwa siku ambapo ilikuja bishara kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa Mafursi Mushrikuna wameshindwa na Maromu, Christian wamepata ushindi, Nasara wamepata ushindi dhidi ya mushrikini. Leo anasema wa yaumaidhin, na siku ya leo, yafrahu lmuminin, furaha ya Waislamu, mashariki al-ardi wa magharibiha, binasri llahi, kwa nusra ya Allah jalla jalaluhu, yansuru man yasha. Mastaslama wala rayatu abyad rufiat. Tufanu al-Aqsa, tufanu al-Aqsa, tufani Aqsa na mwelekeo wa Ghazwat Badri kufanana tufanu al-Aqsa tarehe 7 Oktoba 2023 na mwaka wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita vya Badri Kubra. Ibra na mazingatio. Imefahamika katika vita vya Badri Waislamu walikuwa ni 300 na kitu kidogo, na ikafahamika katika vita vya Badri mushrikuna walikuwa 1000 na ziada. Imefahamika katika Tufanu al-Aqsa uwepo wa Amerika na Ujerumani na India na kila mushrik na kila habithi, wakafika jumla kulingamana na migration ya Israeli, wanajeshi walioshiriki katika vita vya miaka 2 Gaza milioni 100, milioni 1. Huyu anaingia, huyu anatoka, yule mlemavu, yule chongo, yule anaenda. Naam, wakuliwa 46,000. Idadi tofauti. Vita wa Badri ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fakharaja muntasiran, akatoka ameshinda na idadi ndogo. Na leo Hamas, Gaza, Izzatul Gaza, kharaja muntasiran, imeshinda. Kushinda si kuuawa wala kuvunjwa majumba. Hayo ni kazi ya wanawake, kazi ya waoga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita vya Badri hakutegemea wingi wa watu wala hakutegemea pesa wala usaidizi kutoka watu wa nje, kama vile Hamas na Tufanu Aqsa na Ikhwanu na Izzatul Gaza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, mutakapopambana na vikosi, fathbutu, pambana na fi'atan fathbutu, weni ithbat, wekeni miguu yenu chini, wekeni azma yenu chini, usiku na mchana, mahospitali, chakula, maji, baridi, Ramadhani inaingia inatoka, jua kali la sama, lakini walithubutu sawasawa. Madaris, misikiti inavunjwa, mahospitali inavunjwa, fathubutu, wakathubutu sawasawa, thibiti miguu yao sawasawa kwa haki. Lakini lililowasaidia, fadhkuru llaha kathiran, mtajeni sana Allahu jalla jalaluhu la'allakum tuflihun. Kufanana Tufanu al-Aqsa na vita vya Badri. Vita vya Badri, upande huu wakiwa Waislamu, upande ule wakiwa Abu Jahali, Abu Sufyan na mabwenyenye wenye kibri na jauri, wale yani mabwenyenye wasiomjua Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, walio na jauri na kibri, walipoambiwa hamna haja tena, hamna haja tena, Abu Sufyan ashaokoka, ashakwenda. Tukaeni chini tuzungumze misimamo, kulikuwaje mpaka tukafika hapa? Abu Jahali kwa kibri kama kibri cha rais wa waziri mkuu wa Israeli wa Yahudi, alikuwa na kibri ambacho kinanakiliwa katika sera. Anasema Abu Jahali, wallahi la narji, haturudi hata narida Badra, mpaka tufike Badri. Vita visimami mpaka mateka wote waletwe. Vita visimami mpaka tuhakikishe Hamas imemalizika. Na Abu Jahali anasema sirudi nyuma, hata ikiwa msafara ushaokoka ule ushaenda, lakini haturudi. Na la kibri tu. Fanuqimu alayhi thalatha, tutakaa katika viwanja vya Badri kwa muda wa siku 3. Nanhar, nachinja, wanaakul, tunakula, hata yasmau al-arab alayhi, mpaka Waarabu wajue sisi ni kina nani. Kama vile watu wanakimbilia United Nations, wanakimbilia huku mikataba, jamani, suluhu, mpaka watu wajue Yahudi ni nani. Ile ile kauli ya Abu Jahl la'natullahi alayhi ndio kauli ya viongozi wa kikafiri walioko katika nchi ambazo wamesimama katika mateso ya miaka 2 dhidi ya mashujaa wa Filistini. Hata tasma'u bina al-arab, mpaka watu wajue sisi ni nani. Sisi ni yani one of the strongest army, sisi tuna nguvu, sisi tuna demokrasi, sisi tuna kila kitu. Lakini baada yake matokeo yaliyotokea Badri, kila mmoja anajua. Ashajaa, ushujaa ulioonyeshwa na masahaba ridwanullahi taala alaihim, na unaofananishwa na ushujaa wa ndugu zetu walioko Gaza na ushujaa wa Palestine juu ya kuuawa, juu ya maradhi, juu ya ulemavu, juu ya hawana chakula, juu ya hawana madawa, lakini ushujaa ndio unaotakikana. Na hii ndio sifa ya almuslim, ashajaa, si katika vita peke yake, hata katika maisha, hata katika amani na utulivu, ashajaa. Angalia ushujaa walikuwa nao masahaba ridwanullahi taala alayhi, unaofanana na ikhwanuna fi Gaza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasimama katika, kuna Abu Jahl na kuna Makuraish, na wao ni wengi. Sisi hatukutoka kwa ajili ya vita, sisi tumekuja hapa Badri, lengo letu ni kumshika Abu Sufyan na mali yetu, lakini Abu Sufyan ametoroka. Ashiru alayya ayuha nnasu, nipeni ushauri. Angalia sifa ya kiongozi, nipeni ushauri. Sisi ni wachache, hatuna vita, hatujatoka na silaha, tumekuja watu wawili watatu wameshika visu vyao na vipanga vyao kwa ajili ya Abu Sufyan. Kila mtu anapojibu, Mtume anasema ashiru alayya, nipeni ushauri. Hakuna ushauri. Maansari, watu wa Madina wakamwambia, ya Rasulullahi, kana kwamba unatukusudia ni sisi, wewe unataka sisi tukujibu? Akasimama mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mwingine baada ya mwingine. Lakini kwa sababu ya wakati nitasoma tu maneno ya mtu mmoja aliyesimama na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Ansari wote wakakubali kwa sababu ya msimamo wa kishujaa. Anasema Sa'd bin Mu'adh radhiallahu ta'ala anhu, famdi ya Rasulullah, songa mbele ewe Mtume wa Allah, lima aradta, kwa lolote unalolitaka. Songa mbele ya Rasulullah, kwa lolote ambalo wewe unalitaka. Fanahnu ma'aka, sisi tuko pamoja na wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi, twakuapia kwa aliyekutuma kwa ajili ya haki au kwa haki. Lau ista'aradta bina hadha albahr, lau unatuambia.
Bahari fakhudtahu, wewe ukavuka, la khadnahu ma'aka, na sisi tutavuka pamoja na wewe. Ma takhallafa minna rajulun, hakutokaa nyuma mtu yoyote katika Ansar, wala nakrahu, wala hatuchukii, wala nakrahu an nalqa aduwana, wala hatuchukii kukutana na adui. Hivi ndivyo ilivyokuwa, hivi ndivyo mashujaa walivyosimama na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna aliyeweza kusimama msimamo huu, na hakuna aliyesimama msimamo huu ila ni watu wa Palestina, watu ambao wamekuwa siku zote wakionekana ni pingamizi kwa wao, ndio sababu na kisingizio kila maovu, kila maonevu wakisingiziwa wao. Al-umuru biyadillah, mambo hayako katika mikono ya binadamu. Zimetumika vitu, zimetumika mijidege, watu wakauawa. Yemen watu waliuawa, sehemu kadha wa kadha Waislamu wanauawa. Al-umuru biyadillah, mambo yote yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na yule ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashinda. In tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, ukinusuru sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-amru biyadillah, haiko katika United Nation. United Nation ni klabu moja ya washenzi, washenzi duniani, makhabithi, mahanithi wote wako pale. Yule ambaye anakwenda kule United Nation huwa anakwenda kuunda kikundi na klabu ya mahanithi watupu, wote mahanithi, wote makhabithi, wote ni madajjal, wote la khaira fihim. United Nation imeundwa kusudi kwa ajili ya kuzuia tamaddud alislam wa da'wa alislamia, imewekwa ili kuzuia kuenea kwa Uislamu. Na ukimwona rais Muislamu anakwenda kule, anakwenda kwa sababu wale Masons na Freemasons na grupu zao zote ndio wanaweka sasa hivi vibaraka wao wanaowataka katika ulimwengu wa Kiislamu. Hivi hakuna, wewe usiangalie, unaweza kumwona leo rais Mkristo na rais mushrik na rais Muislamu wanashirikiana. Hayo wanashirikiana tu katika kila jambo. Nitakupa mfano. Wewe hayo hayajui, mimi nakwambia. Serikali yetu ya Kikristo au viongozi wa Kikristo na serikali ni secularism, juzi wameshirikiana kujenga railway na nani? Na China. China wamelaghai, wamanyang'anya, mabwege hawa wazuka wasiofahamu, wakala pesa zao za umma wao na watu wao, pesa zimefujwa. Sasa hivi tunavyozungumza, bwana mkubwa yuko Dubai anaomba pesa kwa Arabu kujenga railway. Yuko sasa hivi anataka kujengewa SGR kutoka ilipofika mpaka Rift Valley. Shirikiano Masons iko katika ulimwengu ambao marais wote namna hii. Kesho kutwa ukisikia hii ni Dubai, Dubai SGR, wala usijigambe kwamba ati Dubai ni Waarabu ni Waislamu. La, hakuna swala hilo, hakuna. Hiyo ni ulaghai tu. Wale hata hawafai kamwe kwa Waislamu, kwa sababu hukamu Islam kuhalalisha ukahaba, kuhalalisha gambling, kuhalalisha khamri katika miji ya Dubai na Imarati na Abu Dhabi, hii ni ufisadi. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna wadh-dhalimuna mushrikuna. Al-umuru biyadillah, mambo yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja kabla hajakuwa rais, mimi namuita Chizi Fresh. Huyu anaitwa Chizi Fresh, kabla hajakuwa rais anasema kama hamtarejesha hawa hostage, the hell fire will be upon Middle East. Kuna anafanya hivi kama ni bwege bwege tu, ni chizi lakini ni fresh.
Allahu jalla jalaluhu, al-umuru biyadihi. Aghna mtaa ulio na matajiri zaidi, wenye pesa zaidi, uliochangia Israeli 160 billion dola katika vita. Angalia namna Allah subhanahu wa ta'ala, afara'aytum an-nara allati turuna a antum anshatum shajarataha am nahnu al-munshi'un. An-nar la nadri min aina hadha al-jahim. Los Angeles fi al-jahim, matajiri fi al-jahim, Amerika fi al-jahim. Mastaslamu, hawakuinua mikono, wala rayatu abyad rufiat. Sisi kama Waislamu hatufurahiki majanga yanapotokea abadan, la, majanga ya moto, majanga nini, lakini fabima kasabat aidikum, watu wanapomchezea Allah, watu wanapotishia wenzao kuwa tutawateremshia hell jahim, la natamanna ashamata lilakharin, sisi bal nuridu alkhair liljamii, tunatakia kila mtu khair, lakini anapo mtu adhibiwa kwa mikono yake, fabima kasabat aidikum, nasema haya ni yako mwenyewe. Bali Muislamu siku zote anapenda khair, kwa sababu ndiyo alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khayra ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Unapoona kuna munkar unakataza. Khaira umma, hatusikitiki, hatufurahii kuona watu wakifariki wala wakichomeka wala mali, lakini fabima kasabat aidikum, unwani yetu mastaslamu, hawakunyanyua mikono, wala rayatu abyad rufiat, wala kalam wala bendera nyeupe haikunyanyuliwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa sallu ala akram wa a'zam hadi faqad akrama Allah bidhalika fi qawlihi ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ir sahabati nabiyyika wa man 'anna ma'ahum bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.